Hi, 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 hi. Oh, my great fans. My great fans, my great fans. God is good. God is good all the time, all the time. God is good, and that is nature. That it is nature. Now, ushende na udaku imefika hadi kwa Mark, na hii si ushende venye mnafikiria. Hii inatoa tu maoni yangu venye nyinyi vile mna comment pale. Unaona venye mna comment pale. Mimi sasa I don't comment. I speak it live live. Mambo ni live live. Live live on ground. Vile vile mnasema good job. Mimi pia nitasema hiyo good job live live on camera. Mimi sitaandika pale good job, but nitasema hapa live live on camera. Kwanza hiyo story ya huyo mama imeumiza roho yangu sana, na najua Mungu atafungulia njia. Kwani wanaume wengine wako aje? Hmm? Yaani unapea bibi yako mimba, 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 anazaa watoto mengi, watoto wanane, watoto sita. Alafu wewe unakimbia unawawacha. Shame on that mzee. Hata kama una uwezo kiasi gani, usikimbie watoto wako. Hao watoto wako one day hata kuwe msichana. Hmm? Yaani wengine wakizaa wasichana anaona kama jaza. Anaona kama bado hana mtoto. Ajui ya kwamba wasichana ndio wanasaidianga siku hizi maboma. So, oh, huyo story ya huyo msichana especially huyo alimaliza class 8. Huyo msichana story yake imenishika roho. Hmm? Huyo msichana amesema tu ile exact something, ile kitu nilipitia. Yeah. Ile kitu nilipitia kabisa. Hmm? Mimi nimeng'ang'ana kusoma. Yeah. Kila mtu sasa nisifanye testimony before ni press mark. Mimi nimeng'ang'ana kusoma mbaya sana. At this time we were just two brothers. Eh? Eh, eh, eh. I'm the last born. Kwetu, eh? There are two brothers only. Eh? Tuling'ang'ana kusoma na tulikuwa tuna grow, yani huwezi jua mkubwa ni nani, mdogo ni nani. So there's a day bwana, tumefukuzwa kwa sababu ya 150 bob. 150 bob. Bwana, tumeenda pale tunatafuta kuni, eh? Na wazazi wako tumetafuta kuni pale tunaenda kuuza. Omera bwana, kuingia tu town hivi. Hey. Viboko nilipata viboko. Nimepata viboko chief. Chief. Chief anipea viboko nikapelekwa pale police station bwana. Sasa mimi najua mimi tulikuwa watu watatu, brother yangu na kijana mwingine. Sasa mimi nilikuwa kelele kidogo. Nika receive ile kiboko pale nje. Nikaingia, tumeingia kwa nyumba ya chief hapo sasa tunataka kuchapwa vizuri. Nikatoka kwa dirisha, pap, chwa, nikatoka kwa dirisha nikapotea. Nikakimbia hadi nyumbani. I was in class 6, I can remember very well. Sasa nikasoma soma, nalima hivi, nalima, nauza kuni, nauza makaa. Haya, nikamaliza class 8. My friend, sasa form 1 was very hard to join. Sasa there is a day I was just chilling, I was just nalima lima tu hapo nyumbani. So there's a, you know, huwezi jua usaidizi inatoka na wapi. Ndio maana hii dunia usimadharau anybody. Don't usidharau anybody. Hujui one day dunia umela binadamu wanakutana. Milima ndio hakutani. Binadamu wanga wanakutana. Omera, madam, kuna madam mwingine alikuwa anafundisha pale nilisomea class 8. Hmm? Omera bwana, huyu madam ametembea, alikuwa sijui alikuwa anatembea tembea tu na mtoto yake hapo. Akaniona na akaniongelesha hivyo hivyo hivyo, akanisema, "Ai, Uncle Simeon, kesho nataka ukuje pale nyumbani kwangu." Si mimi nikaenda. Sasa nikasema, ah, huyu mwalimu ataniambia nini? Sasa naongea story na reflect na yule ya msichana pale Mark amesema ile story. Hmm? Ikaenda hivi, ikaenda hivi, ikaenda hivi. Omera bwana, huyu mwalimu ameniita, alikuwa madam, alikuwa director. Tena alikuwa anasimamia ile, she was a paralegal also. Hmm? Ana deal na wale wanasumbua watoto, ile na rapists, ana deal na cases kama hizo. So, oh, Mimi nikaenda pale shuleni kwake. Sasa kule ni Lake Victoria bwana. Ilikuwa Homa Bay kule bwana. Sasa amenipeleka pale, amekanambia, "Wewe beba hizi mahindi." Sikuwa najua kuna shule. "Wewe beba hizi mahindi na hizi makuni na hizi madonki." Donki sasa amebeba mahindi gunia kama sita hivi tunapeleka, tumepeleka hadi town pale. Tumepeleka hadi kwa, kumbe alikuwa na shule pale academy. Hapo mahali tulikuwa tunaenda. Tukaenda hapo. Sasa mimi nadhani nataka kujoin form 1, my friend. Sikujoin. I was cooking for student. Ameniita kama kuka. Sasa nikuje nipikie watoto. So I was cooking for around bwana 2000, 2015, 2015 student. 2015 student from form 1, form 4. Nawapikia. Na hapo shuleni hatukuwa na maji. Hapo ndani hatukuwa na maji. Sasa ameniambia, "Wewe utakuwa unapika hapa na sitakuwa nakupea pesa. Nitakuwa nakuweka pesa kwa hardware, wewe uende ufanye nini? Ujenge." Unajua kitu aliniambia? Aliniambia asema so, oh, wacha tu ning'ang'ane, mwanaume ni kung'ang'ana. Hii naongea na reflect ile story ya yule msichana ambayo Mark amehoji pale. We, sasa mimi na hapo shuleni kuna watoto wawili walikuwa sponsored na huyu madam. Sasa walikuwa wanafanya kazi kama ng'ombe. Sasa wanarauka pale, mimi narauka nao, tunaenda tunaleta, unamjua mkokoteni? Yule mkokoteni anabeba vibuyu 10 jerrycans. Sasa my friend, naamka saa 8, naenda bahari pale, Lake Victoria pale, nachota maji, naleta, najaza tank, ile tank kubwa 2000 liters. Omera, 2000 liters bwana. Not even two, it was 10,000. 10,000 bwana. 10. Omera bwana, najaza hii tank bwana. Nawapikia watoto, eh? Tulikuwa na kama mama mwingine hapa pia, yeye pia alikuwa mpishi. Sasa nasema ile story real, hii si jaba. Hii ni real story, hii ni real. Na naongea hii story reflecting the one for ule mama, ule msichana. Kai. Omera bwana, nimepika hapa, nimepika, nimepika, nimepika bwana, nimepika, nimepika. It was 20. Ay, ay, ay. Nimepika. It was 20, 'cause form 4, I finished form 4 2012. Yeah. 2012. Not form 4. Ah, no, sorry, not form 4. Class 8 nimemaliza 2011. Class 8. Then hiyo 2012 nikakaa nje yote. Kai. Nimepika kwa hiyo shule, naleta maji, navumilia tu, naleta maji, nasomba maji, mara nakuja napika, naenda, nakuja napika, naenda bwana. Napikia watoto. Sasa watu walinipenda sana. Watoto, watu wakienda out, mimi navaa uniform ya wale watoto. Na mimi sisomi, imagine. Navaa yule uniform ya wale watoto, natoka nao nje, manake naenda kupiki, naenda kuwapikia huko. Sasa watu wanadhani nilikuwa mdogo sana. Sasa na huyu mtoto ni mdogo. Wajui kumbe mimi ndio mpishi ya hii shule. Guy, shit, watu wanatoka mbali bwana. Nikaenda hivyo, nikaenda hivyo, nikaenda hivyo. Eh? Sasa Mungu naye ni nani? Sasa walimu walinikuja wakanipenda. Teachers loves me kwa sababu nilikuwa napika vizuri na wapika hadi walimu, eh? Watoto wamenipenda sana. Wanafunzi walinipenda sana. Na I'm talking real thing, reflecting na venye yule msichana ameongea yake pale. Nataka mnielewe, this is a real story. Bwana, nikaenda hivyo, nikaenda hivyo bwana. Sasa yule mtoto, yule madam alikuwa na mtoto yake mmoja, alikuwa anafundisha pale Migori, shule ambayo inaitwa Kodero Bara. Ushajua hiyo shule? Hiyo shule ingine hapo Migori inaitwa Kodero Bara, iko Rongo, Rongo huko. So huyu mwalimu akakuja, alikuwa anafundisha literature. Akaniona hapo napita hivi, ndio huyu mtoto wa nani huyu? Sasa yule mwalimu kumbe ameongea kuongea na yule director, yule manager, yule mama yake. Bwana, wakanisonea uniform. Mimi nadhani sasa nikianza Kusoma hapa sitapika. My friend, ndio nilikuwa napika hapo na venye mtoto yake ndiye alikuwa manager ya shule, bursar ya shule. Napika ni ile wakati nafundishwa nini Kiswahili nafundishwa, mi nakuja natolewa. Nenda upike bwana. Natolewa saa 5, nenda upike. Nikitoka napika hadi saa 7 bwana, watoto kuja kula na wasabu. Sasa ile subject kama mbili hivi imenipita hivyo. You know? Guy, ikiendelea hivyo, ikiendelea hivyo, ikiendelea hivyo bwana, hiyo kitu ikiendelea hivyo hadi nimepika hadi nikafanya form, nikafika form 3. Na ujue nafika form 3 na ile kazi nafanya mara saa zingine naamka saa 9, saa 8 bwana, naenda pale kuchota maji bwana, na nasoma. Nasoma pia, ujue nasoma. Naenda pale, bado watu wanasumbuka, wewe ukilipa school fee. Sasa naona Devu anapata pesa ya bure, sijui contribute hata anamcontributia. Manze, usione mtu amecontribute pesa ujue amepitia nini. Watu wanga wanafanya wanapitia maajabu. Sasa hizo unajua, sijui kama yule baba yangu alikuwa ananipima bangi. Sijui kama wazazi wengine sijui wako aje. Sijui kama maybe alikuwa ananipima bangi tu. Umeona bwana, nikasoma, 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 nikasoma. Aya. Nikienda form 3 watoto wamegoma. Sasa unajua yule mwalimu alikasirika, manake siku hakuwa ananilipia fee. Nilikuwa pale kama ananikuwa ananisaidia, lakini mimi pia nilikuwa nasaidia kitu, nilikuwa nimeshikilia mali kubwa sana. Unaona? Sasa ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, watoto wamegoma. Kai. Sasa amesema we kila mtu aende. Wewe wakati watoto waligoma, watu walijua mimi ndio niko karibu na mwalimu, director, manager, tuseme manager, the owner of the school. Sasa nimewekwa mbele wakati watoto waligoma. Sasa si mimi nimesoma. Mimi nikaenda ni kama kwa hiyo shule. Sasa ndio baba yangu amejua sasa, father amenikujia sasa. Sasa si nikaenda pale, ndio nikaenda pale Migori Boys. Umejua pale Migori Boys, Migori Boys in Migori County. Sasa ndio nikamaliza form 4 hapo. Aya, nikaenda hivi, umera hii dunia watu wanatoka mbali bwana. Hata wewe mtoto. Sio ndio nikaendelea hivyo hadi nikapata sasa. Sasa nimepata, nimeenda college, nimeenda shule kwa hivyo hivyo nikamalizia ile mambo yangu. Sasa hii niko mahali at least pia mimi naweza saidia mtu. Mungu ndiye anafanyanga kazi hivyo. So my fans na yule mtoto ambaye ameeleza story yake pale, najua Mungu atakujalia na utakuwa mtu mkubwa sana. Hata wewe utapata, hata wewe utamaliza shule kuja ufundishe hao watoto wengine wanabaki. Na what I know, hao watoto watasomeshwa. Manake kupata mwenye na kusomesha, kusomesha whole family is not easy, my friend. Huyo mtoto hata mama yake akitaka usaidizi, hakuna shida. Hiyo mtu anaweza jitokea tu aseme, ah, huyu mtoto nimechukua na mfundisha hadi form 4, huyu nimemchukua na mfundisha hadi form 4. Na ukifundisha mtoto wake, mtoto wa mtu hadi form 4, hakikisha amepata kazi. Usimfundishe alafu mwache hapo atakuwa mwizi. Hakikisha mkimpeleka mtoto wa mtu shule, hakikisha kama wewe ndiye umemsomesha, umemshikilia hiyo mambo ya masomo, hakikisha amepata kazi. Msimwache kwa kati kwa ni atakuwa mwizi, please. Hiyo ndio kitu ambayo naongelea. Sasa Mark, wewe umefanya kazi ya maana, umefanya kazi safi kupata kutafuta. Unajua ulisema pale huyu mama ulimjua wakati ulikuwa campus. Nimependa venye umekumbuka nyuma. Hata Biblia inasema, yani ile book, the book of Proverbs inasema vizuri, don't forget, don't abuse the hand who helps you. Sijasema huyu mama alikusaidia sijui, but umekumbuka rafiki yako ambayo mlizoeana nayo, maana angekuwa rafiki yako aungemtafuta. Sasa mimi najua through Mark and through the support people will give you, including me, huyu mtoto au wazazi, huyu mtoto na wazazi, mtoto huyu mzazi na watoto wake watapata usaidizi nzuri zaidi na kila kitu itakuwa sawa. Wataishi kwa nyumba nzuri, wataishi hata kwa one bedroom ama two bedroom. One day, one time, very soon. Manake single room naye ni kidogo sana hao watoto wengi.
Mark, umefanya kazi ya maana, umetoa zile vitu sikuwa tunajua. Umetoa zile siri zilifichika, hatukuwa tunazijua. Mungu azidi kukupea nguvu kufanya hii kazi na Mungu akulinde na utapata support. Sio channel umefungua, utapata support from many people. Unasikia tu mtu amechukua mtoto mmoja. Hata mimi naweza chukua mtoto mmoja nifundishe. Naona bado kuna watoto wengi. Tuseme ila mimi nichukua mtoto mmoja hapo, mimi nichukua mtoto mmoja hapo. Tunafundisha tu huyu mama apate kuwe na maisha mzuri na Mungu amlinde. Na yule bwana yake amemwacha yule, utamrudia. Utamrudia. Mark, God bless you abundantly. Otherwise, don't forget to subscribe this YouTube channel so that anytime I upload any video, my YouTube channel will automatically notify you.